Inua mikono yako mbele za Bwana. God seekers are God catchers. Church, this morning nataka uelewe God seekers are God catchers. Hakuna mtu anatafuta uso wa Bwana anaaibika. Inua mkono na umwambie Bwana, I surrender to you. I surrender to your will. I surrender to your purpose. I surrender to your calling. Oh, sharabahanda kerabaganda rababo rekaboshita labaganda. Mwambie Bwana, nimekuja kutafuta uso wako, nimekuja kutafuta kutoka kwako. Father, locate me today. Locate me today in the mighty name of Jesus. Father, we are totally surrendered to you. We surrender to your lordship. We surrender to your will. We surrender to your purpose. We surrender to your calling. We surrender to your mighty hand. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Lekarababoyanda. Katika madhabahu ya Bwana zote tunatafuta yanapatikana. Whatever you are looking for, God will locate your case. God will locate your life. In the name of Jesus, God will locate you. God will locate your case. In the name of Jesus. Rekaboshita labaganda. Rekarababoyanda. Rekaboshita labaganda. Father, we thank you. Father, we honor you. We give you praise and honor. We adore you, Jesus, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. Highly magnified is your name. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We honor you. We adore you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu, we totally surrender to you this morning. Father, we pray that you will locate us. You will locate our case individually. You will locate our case as a church. You will locate your people. You will heal all their diseases. You will deliver them from their oppressors. You will give them a new beginning in the mighty name of Jesus. Father, we surrender to you. Come and do what no man can do. In Jesus' mighty name we pray. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Are you ready and excited in the house of God? I promise you that God will locate your case. Before we sit down, I want us to read the word from the book of Exodus chapter 14.
Amen.
Naomba tusome Exodus chapter 14 verse 15.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Naam.
Bwana alibariki neno lake.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
May God bless his word in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
We acknowledge the presence of our viewers. We acknowledge the presence of our viewers, Facebook family, and Give Hope TV. Amen. Salimia jirani mwenzako, mwambie Ale Raisa, karibu sana kwa ibada. Si unajua wengine bado wamelala, wanaangalia kama kumekucha, but you are going to be blessed. Amen. Hapa ilikuwa season wana wa Israeli walikuwa wamepitia mapito, walikuwa wamepitia mateso, walikuwa wamekwama kule Misri, na walikwama for over 400 years. They were there over 400 years. Walikuwa kule na walikuwa wamekwama. Na katika kukwama kwao, Biblia inasema ikafika wakati Mungu akaambia Musa, it is time for them to go. Na wakatoka, na walipokuwa wanatoka kulikuwa na vipigo nyingi. The Egyptians suffered so much for the sake of Israelites. The Egyptians, they suffered, waliteseka sana wale wa Misri, ndio hawa wana wa Israeli watoke, na Mungu akafanya miujiza mingi ndio waweze kutoka. Vita kubwa ambao Mkristo anapigana siku ya leo ni vita vya kutoka.
Praise be to God. Vita vingi Mkristo anapigana ni vita vya kutoka, kutoka kwa vifungo, kutoka kwa mateso, kutoka kwa vita, kutoka kwa umaskini, kutoka kwa laana. Vita vya Mkristo ni vya kutoka. Hapa Waisraeli walikuwa wanataka kutoka kwa utumwa. Bwana asifiwe. Na wakati umeamua wewe kutoka, when you make a decision to come out, kuna kuanga na vita vinainuka. Hallelujah.
Amen.
The oppressor, the Pharaoh spirit haitaki kuachilia. The spirit of Pharaoh ndio roho ambayo inakamata watu, na wakati unatangaza kutoka, hiyo roho lazima inainuka, na inainuka na kauli moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Inainuka na kauli ya kusema hautatoka, inainuka na kauli ya kusema hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo Mungu akakutana na Musa na wana wa Israeli.
Amen.
Mungu ameshawaambia tokeni muende, it is time to go. Bwana asifiwe.
Amen.
Already Mungu ameshatangaza ya kwamba watu watoke. Wana wa Israeli wakafika kwa the Red Sea, an obstacle. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani ni mpango wa adui kukuzuia kutoka.
Mpango wa adui kukuzuia kutoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakafika kwa Red Sea, hapo ndio walisimama wakaanza kulia. Hapo ndio Mungu alishuka akaambia Musa, stop crying, I already told you it is time to go. Kaambia, kwa nini mnanililia? Na nimeshasema waambie Waisraeli waendelee mbele, wasiangalie nyuma, waendelee mbele. Wana wa Israeli walipofika kwa Red Sea hawakukumbuka miujiza ile Mungu alikuwa amewafanyia. They did not remember the miracles that God had done for them. Hawakukumbuka. Walipofika pale, ile kitu ilisumbua mioyo yao ni kuangalia nyuma, mahali walitoka, vile watarudishwa, vile wataanguka. Kuna watu wako hapa saa hii umeanza kuangalia nyuma, umetoka mbali, Mungu amekufikisha hapa, sasa umeanza kuangalia nyuma, mahali ulitoka, unasikia ni kama unaitwa, unasikia kama roho ya umaskini inakuita, roho ya kurudi nyuma kama inakuita. But God is saying this morning, look forward.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Angalia mbele, because huku mbele kuna miujiza inakugojea.
Amen.
By the way, it is the month of March.
Yes.
The month of marching forward.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
It is the month of marching forward.
Yes.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna kuangalia nyuma.
Yes. Hapana.
Wana wa Israeli walipofika pale, waliona maji. Hawakuona miujiza ya Mungu. Hawakuona vile Mungu anaweza fanya pale. Walianza kuangalia nyuma. Wakaanza kuona mahali walikuwa wameshindwa, mahali walikuwa wamekamatwa, mahali walikuwa wamepigwa. Huko ndio walikuwa wanaangalia. They did not look forward. Leo nataka macho yako ya kiroho yafunguke.
Amen.
Uanze kuona ushindi wa Bwana juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Mungu hajakuleta hapa ndio akuaibishe. God has not called you from failure to failure.
Yes.
Amekutoa mahali ulikuwa umeshindwa, akupeleke mahali utashinda.
Amen.
Akupeleke mahali utashinda, mahali utainuliwa, mahali pa utukufu.
Amen.
That is the plan of God. Hii mipango ingine yote ni ya adui.
Yes.
Ambia jirani, mipango hii ingine yote ni ya adui.
Mipango ingine yote ni ya adui.
God did not call you from failure to failure. Amekutoa huko akupeleke mahali pa ushindi, akupeleke mahali pa kuinuka na kuangaza.
Yes.
Na kama hauamini, nataka uanze kuamini saa hii. I want you to start believing. I want you to start seeing what God is doing. Akaambia Musa, ambia wana wa Israeli, they should not call me, let them march forward. Na hapo ndio Mungu akaambia Musa, chukua kijiti, weka kwa bahari, na hapo njia itakuja. Haleluya!
Amen.
Kuna mtu Mungu anaongea na wewe leo, weka kijiti chini, kuna njia Bwana anaenda kutengeneza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Weka kijiti chini. Bwana asifiwe. Kitendo Chini ni kitendo cha imani.
Naam.
It is an act of faith.
Yes.
Unaweka kijiti chini kwa maji. Kijiti ukiweka kwa maji si kinaenda tu. Bwana asifiwe.
Naam.
But by faith akaweka kijiti chini na njia ikatokelezea, ikakuwa njia kavu na wakaambiwa wapite. Leo nimekuja kukutabiria. I have come to prophesy to somebody.
Amen.
Whatever you are going through, weka kijiti chini.
Yes.
Mungu anaenda kutengeneza njia.
Naam.
God is making a way for you.
Yes.
God is fighting your battles.
Amen.
It is not a month to look backward.
Hapana.
Sio mwezi wa kuangalia nyuma, ni mwezi wa kuangalia mbele.
Yes. Yes.
Ni mwezi wa kufocus on what God is doing.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu sasa mambo imeanza kuenda vibaya kidogo. Sasa umeanza kusema, hey, sasa naona nitarudi nyuma, hata ile gari nilikuwa nayo itachotwa, sijui hata nini itaharibiwa. I am here to prophesy under this anointing.
Amen. Yes.
Hautarudishwa nyuma na hautakwama tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Wakati wana wa Israeli walivuka ile ng'ambo nyingine, kuna neno Musa aliwaambia, the Egyptians you see today,
Yes.
the Egyptians you see today, you will never see them again.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maroho ambayo umeyaona leo na yamekuwa yakikutesa, today ukiamini hautayaona tena.
Amen.
You will never see them in your life.
Amen.
Your oppressor hataonekana tena kwa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watu ambao ni wa imani na Mungu ametuumba tukiwa people of faith.
Yes. Yes.
Na ile imani ni ya kuangusha hata madhabahu, sauti hata zile zimenena miaka 1000.
Yes.
Ile sauti Mungu ameweka ndani yako ni ya kuangusha hizo ngome. Usiogope, even if you are dealing with ancient altars, ancient voices, those voices, they must hear the word of God.
Amen.
Lazima zisikie sauti ya Bwana. Lazima zisikie. Ni kweli watu kwenu walianguka, wengine wakakufa, wengine wamekuwa mateka, wanateswa na mapepo. It is true, but you are different. Tell your neighbor, but you are different.
You are different.
Kwa nini sisikii ukimwambia? Haujanielewa, but you are different.
Yes.
Because yale wengine walishindwa, wewe utafaulu.
Naam. Hallelujah.
Mahali wengine walilemewa, wewe utafaulu.
Yes. Amen.
Mahali wengine walimalizia, hiyo itakuwa madhabahu yako ya kuanzia.
Yes. Amen.
Hapo ndipo wewe utasimama.
Hallelujah.
That is where you will thrive.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I keep telling you, even my life, myself, in my family, mahali wengine walishindwa, hiyo ndio ilikuwa platform yangu. Walishindwa kuangusha ngome, mimi ndio niliangusha. Hallelujah.
Amen.
I remember many years ago, my husband knows, I had a dream. Na ile ndoto nilikuwa nayo ilinionyesha nikipigana na mnyama fulani. Niliona nikienda nyumbani vizuri sana. I was going home. Nikarealize kuna mtu ananifuata. Na ni kule kwetu kijijini. That is the time I started dealing with the foundations and altars, madhabahu. Na sasa nilikuwa nataka Mungu anisaidie kujua ni madhabahu gani natutesa. Sasa mimi nikaona kuna mtu ananifuata. Nikaenda vizuri sana, ni kama nimeingia kwetu. Si unajua vile kwa ndoto unaenda kama unakimbia. Na harakisha na harakisha. By the time niingie kwa gate yetu, yule mtu alibadilika akakuwa mnyama. Aliruka ile gate, aliruka akaanguka pande ya kwetu. Na tukaanzana.
Menyana.
Tukamenyana. Tulipigana vita na ile mnyama. Tukapigana. Nimejaribu kuita watu wetu wote wako kwa nyumba hawanisikii. Akina my dad and my sisters, my brother, na waita, hakuna mtu ananisikia. Nimepambana na mnyama. Nilipomaliza nilishika ile mnyama nikagogesha hivi, nikaona nimebaki nimeshika manyama. Nimekatakata. And immediately vita imeisha, that is when my father came out. Alipokuja Akachukua kinyama kimoja, akainua hivi, akaniambia, umepigana na ile roho ilikuwa inapigana na mama yako na umeshinda.
Amen.
Bwana asifiwe. That was my battle. Praise be to God.
Amen.
You have to arise. Lazima usimame kwa imani. Zile ngome wengine hawakuweza kuangusha, itaangushwa na wewe.
Yes. Amen.
Zile madhabahu wengine walishindwa kumaliza, wewe ndio utamaliza ile ngome.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ako exempted hapa kwa warfare. Everybody, you must wage war against the kingdom of darkness.
Yes. Yes.
Kila mtu lazima you wage war against the kingdom of darkness.
Amen.
Na ni vizuri ujiulize, mimi hupigana na nini? Haleluya.
Amen.
Mimi napigana na nini? Waisraeli walikuwa wanapigana na roho ya Farao na roho ya utumwa. Na hata leo kuna watu wanapigana na roho ya Farao na roho ya utumwa. Ukikutana na mtu anajaribiwa, anakufanya mtumwa. Kuna watu wameajiriwa, but that is not employment. Umekuwa mtumwa wao. Unaenda kwa watu wakikuona kwa sababu uko na roho ya utumwa, wanakubadilisha, wanakufanya mtumwa. They treat you like a slave. There are people who have been treated like slaves. Unafanyia mtu kazi ama ni ofisi umeajiriwa, your boss anakufanya kama mtumwa. Ambie jirani, shida si boss, shida ni wewe. Ni roho gani umebeba? Haleluya. Kuna watu ni utumwa, unabeba roho ya utumwa mpaka watu wote wakikuona wanataka kukutumia vibaya. But by the authority in the name of Jesus, you are marching forward. Hiyo utumwa hautarudia tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
That oppression must die.
Yes.
Kama kuna mtu ananisikia, that kind of oppression must die. Wewe sio mtumwa. You have to march forward. Indo iria njega ni citũ, zile vitu mzuri ni zetu, na yale mambo mazuri ni yetu. Na Mungu akupe amani, Mungu akupe amani, Mungu akupatie kusimama vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hiyo roho ya backsliding ndio inawasumbua, na ndio unaona Musa anaambiwa na Mungu, eh? Why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Faith must be exercised.
Yes.
Lazima imani watu waifanyie kazi.
Naam.
Faith must be exercised to remain alive.
Yes.
Ndio wewe uishi na maisha yako yaishi.
Naam. Yes.
You must exercise faith. Bwana asifiwe.
Amen.
By faith you will overcome. Praise be to God.
Amen.
Faith must be exercised. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kitu ukiwa nacho na ukitumii kinakuwa useless. If you have faith and you're not using it, then that your faith inakuwa dormant. Umekwama. Your faith must be exercised. Kwanza kuna wale wanataka kufanya mambo makubwa kuliko uwezo wao. I love those people. Wale wanataka kufanya mambo makubwa kuliko uwezo wao. That is where faith thrives. Bwana asifiwe.
Amen.
Because you can't say by faith I did this. No. You do it by faith because you cannot. Ordinarily in your power, it is not possible. But when you exercise, when you use faith, then it becomes possible. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, it becomes possible when you use faith. Bwana asifiwe.
Amen.
The Israelites walikuwa surrounded by danger. Lakini Mungu hakuwaambia wagoje ama wakae hapo ama wagojee ishara. Aliwaambia move forward.
Naam.
Move forward. I don't know who I'm talking to this morning, but you need to move forward.
Amen.
You need to move forward.
Yes.
Kuna mtu ako hapa amekaa. I want to tell you, it is time to march forward.
Amen.
It is time to take a step of faith.
Yes.
It is time to come out. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, God said to move. The miracle of parting the Red Sea only occurred when they moved.
Yes.
The miracle of parting the Red Sea occurred when they decided to move forward. Wakati walisema tunaenda, Hapo ndipo muujiza wa ziwa kutengana. The Red Sea parted when they decided to move. Kuna watu muujiza utatokea when you make a decision.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you make that decision, kuna miujiza itafanyika, kuna milango itafunguka, kuna njia zitafunguka.
Naam.
Kuna watu wanapenda kusema nimeamua, lakini wanaamua
Kwa mdomo.
kwa mdomo, lakini kwa moyo hawajafanya nini?
Hawajafa.
Hawajaamua. Haujaamua kuacha dhambi, unaamua na mdomo. Baba, nimeamua, lakini your actions hazijaamua, your lifestyle haujaamua. You have to make a decision. Eh? Your mind, your heart, your spirit lazima ziandamane.
Naam.
Nasemanga hapa nikiombea watu, naambia mtu sema nimekataa tabia za ukoo, madhabahu ya ukoo, laana za ukoo, sijui nini. Unasema zote umekataa, lakini ukitoa kwa church unapiga kona na hapa. Eh? Na hapa unasikia mtu amepiga kona, umeenda kwa divination. Divination na waganga wale walikuwa wanatumiwa na our forefathers hawana tofauti.
Ni kweli.
There's no difference.
Yes.
It's the same thing. So you can't say I reject and then you consult. Remember the woman who was met by Saul. Saul the king alienda kutafuta mama ambaye alikuwa ni diviner, a woman with the spirit of divination. Akamwambia, alipoenda hapo akamwambia, nataka uniamshie roho ya mtu anaitwa Samuel. Na hiyo roho ikaamuka. But hakuna roho ya wafu inaweza ikakuja na habari njema. Kuna watu hapa hata mnatafuta kusikia kutoka kwa babu zenu walikufa. Your sister died and you want to hear from them. There is no good news from the dead.
Yes.
Ambia jirani, hakuna habari njema kwa waliokufa.
Ni kweli.
Wale wamekufa wameshaenda na wameondoka.
Ni kweli.
And the Bible says there is no connection between the living and the dead. Huwezi ukatafuta habari kwa waliokufa. Walipotafuta hiyo habari kwa waliokufa, the Bible says when that spirit arose, ikaambia Saul, tomorrow. Alimwambia nini? Kesho wewe na watoto wako mtakuwa na mimi huku jehanamu, kuzimu. Takuwa na mimi wapi? Kuzimu. When you converse with the dead or you consult from the dead, you are condemned to die.
Yes.
The only thing you attract is death.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, that's why the Bible is saying God did not tell them to build camps and sit there. He said, move forward. And immediately they moved forward. A miracle happened.
Yes.
Njia ikapatikana because they made a decision to move forward. For your miracle to happen, you have to make a decision to move forward.
Amen. Yes.
Ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea.
Naam. Yes.
Kuna vitu nyingi, we have so many reasons why not to progress. Kwa nini tusiendelee? We have so many reasons. Bwana asifiwe. We have so many reasons why we should not proceed. But we have faith that is advising us to make one step forward. And from that step forward, Mungu anatengeneza njia.
Amen.
Hiyo hatua moja tu ukiichukua, Mungu anatengeneza njia. Njia zinapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikiambia watu hapa, kushinda laana za ukoo, kukataa repeated patterns zile zinakuangusha ndio zikuachilie. It is a big decision. It's a big decision. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Immediately they took a step. Muujiza ukafanyika.
Amen.
Njia ikapatikana.
Yes.
I don't know which step you need to take. Sijui ni hatua gani unahitaji kuchukua. But you have to take a step.
Yes.
Ambia jirani, you have to take a step.
You have to take a step.
Lazima uchukue hatua.
Naam.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have to take a step.
Yes.
You have to take a step. Kazini, katika biashara, you have to take a bold step. A bold step ni kumwambia Mungu, I am taking my one step.
Yes.
Mungu nifungulie mlango, nifungulie njia.
Naam. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Fungua malango, nione wema wako, nione uzuri wako. Many times I have been stuck. Many times I have been stuck. Nimekuwa chini na nimekuwa nimekwama. Lakini kwa neema ya Mungu, when I take the step of faith, njia zinapatikana.
Amen.
Njia zinapatikana.
Amen.
Many years ago, katika biashara yetu na my husband tulifilisika. Biashara ikaisha. Naambia jirani biashara ni ithiraga. Najua kuna watu wanaangalia watu hivi wanasema biashara haziishangi, zinaishanga. Kuna wakati iliisha. Biashara ilipoisha, we met one man of God na anaongea vile ninaongea. Akasema tukiomba na yeye akaniuliza, do you think your problem is money? Mimi nilikuwa namwambia tuombee Mungu atupe pesa. Alikuwa anaongea Kizungu, alikuwa Mnaija. You, do you think your problem is money? You don't need money. You need connections. Hivyo ndivyo aliniambia. You need.
Actions.
Sasa mimi hata hiyo haikuniingia na nguvu kwa sababu nilikuwa nafikiria nani anaweza nipea. Nikajua huyu hajui mizigo yetu ni ya pesa ngapi. You know it's millions of money. Mimi moyo wangu haikuniingia sana, lakini yeye aliomba. Kasema akatuombea Mungu atupatie connection. And we had a seed. We had gone to sow a seed. We saw what he had. He carried. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, msidanganyike. Seed, mbegu inaweza ikakuletea ile kitu wewe maisha yako haiwezi ikakuletea.
Yes.
We carried a seed. We carried a seed. We took it to him. Tukampatia. Akatuambia, you think you need money. No, you need connection. Yeye alikuwa amejua connections ziko. Lakini sisi hatukuwa tunajua. But do you know what happened? A few weeks later, my husband received a call. Akaulizwa, unakumbuka ile mzigo? Akauliza gani? Ile inaitwa hivi na hivi. Akasema nakumbuka. Akaambiwa hiyo mzigo iko kwa njia, tunataka uchukue. Akawaambia hapana, siwezi chukua saa hii, nimejicommit mahali kwingine. Sio kujicommit. Ambie jirani, jua lugha ya biashara. Hey, unaenda kusema huna pesa aje? Hatukuwa na pesa, lakini alimwambia no, kuna mahali tumeji commit pesa yetu, kuna mahali tunatuma. Sasa yeye akamwambia no, I don't need your money. Nataka uchukue mizigo urudishe kwa wauze. Na akaambiwa unataka kuuza? Akasema yes. Akaambiwa kujia documents mahali fulani. And he went for the documents. He came, alinikuta kazini with two zinaitagwa bill of lading. Wale wanajua mambo ya export and import. Alikuja na 2 BL. BL ni kumaanisha umepewa, ni kutoa, kazi yako ni kutoa. Alikuja na 2 bill of ladings na ilikuwa worth about 7 million, 11 million. The two containers, they were worth 11 million. Listen, eh? Za kwanza zilikuja mbili na mbili. Just imagine. Just like that. Zikakuja. Container inamwagwa, watu wanasema he, ingine, ingine, yani it was connection. We needed just to take a step of faith.
Amen.
Bwana asifiwe. We just needed a step of faith.
Hallelujah.
Sasa hii vitu ninakwambia si eti sijaijua mimi. Mimi nimeijua. Mimi hizi ni vitu nimeona. Na mambo mingi mimi nitakwambia hapa, sitakwambia kitu sijaona na sijafanya. I will tell you what I have seen and what I have tested. This man of God aliongea tu kirahisi. You think wewe unafikiri ni pesa you need the right people, the right connection. Mimi nakuombea akupee the right connection.
Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Mungu akupatie the right connection, the right people. Sasa vile unasema sina kazi, kuna mtu mwingine naye anasema sina customer. Kwa nini Mungu asiwakutanishe na wewe ukuwe mwaminifu? Bwana asifiwe.
Amen.
When they sent them, I was also faithful. Ikakuwa biashara, ikakuwa biashara, ikakuwa kazi kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Because I had faith. I trusted in God.
I waited patiently. Bwana asifiwe.
Amen.
And I took a step of faith. When we were going to meet that man of God, hatukuwa tunaenda kumumeet hivyo, tulikuwa tumebeba seed.
Yes.
Na kanisa la leo hamujajua siri ya mbegu.
Naam.
Na ni miaka ngapi hiyo? Si ni miaka kama ngapi? 209. 16, 17 years. Na tulienda na $1,000. 1,000, uliza jirani 1,000. 1,000. Unasema una pesa na unapeana 1,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Inalingana na ukubwa wa maono yako.
Yako.
Inalingana na ukubwa wa nini?
Wa maono yako.
Yeah, 1,000 for what I needed. Kama nilitoa $1,000 na nikapewa 1,000, zilikuwa kama dola ngapi hizo? Yeah, mizigo ile ilikuja, I gave 1,000. Lakini ile mizigo ilikuja, it was over $75,000. Bwana asifiwe. Faith, faith, faith tu kuchukua hatua hivi. Unachukua hatua. Unasema, I'm going to move forward. I am going to march forward. I will not look back. Usiangalie kule ulikuwa umeshindwa. I said God has not called you from failure to failure. God has called you from failure to success. The plan of God is to make you succeed.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio mpango ya Mungu. Eh? The plan of God is to make you succeed. Hallelujah.
Amen.
The plan of God is to make you succeed. Hapa usiseme, eh? Hapa hata kwa hii madhabahu usiseme Mungu hajui kubariki. Hapa Mungu anajua kubariki. Hapa niko na watu wengi sana walikuja hawana fare, walikuwa wananiambia wanakuja Sunday moja, ingine hawakuji. Today they come every Sunday, every Wednesday, every sijui when wako hapa. You need to take a step of you need to take a step of faith.
Faith. Yes.
I want you to start believing. Wewe mambo ya kuangalia nyuma wachana nayo. Angalia mbele. March forward. Put your focus. Your focus should be on things that you desire. See on the problems that you have. Watu wengi hapa macho yao iko kwa mashida yao. Eh? Ukienda kwa mlima usimame hivi mbele ya mlima, mlima unakuanga mkubwa sana, lakini mtu wako mbali sana.
Mkubwa.
Kama saa hii tukipanda hapa juu tuangalie Mount Kenya, si ni dogo sana nikiwa hapa?
Yes.
It depends on your focus. Ukiangalia shida yako itakuwa kubwa sana ukisimama mbele yake, and if you focus on it. But when you focus on faith, you focus on your confidence in God, doors of opportunities will open for you.
Amen.
Milango itafunguka kwa maisha yako katika jina la Yesu, and you will eat the good of the land.
Amen. Hallelujah. Yes.
Hii dunia iko na mema mengi sana ya kupeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia iko na mema mingi ya kupeana, but you need to have faith and have confidence. I remember I am a giver. Mimi ni mtu wa kutoa. Hakuna sadaka sijaipeana, hata ile ya heshima. Eh? Mumewahi sikia ya heshima? Ni ule waigua mtumishi ya heshima. Unakaa tu hivi unasema napeleka dhabihu ya nini?
Heshima.
Ya heshima kwa mtumishi. Nimepeleka hizo zote. I honor the anointing and I want to tap into this grace.
Amen. Amen.
Hizo zote, praise be to God. You need to harvest whatever seed you have laid down. Zile mbegu zote umewahi panda, may they be activated today in the name of Jesus.
Amen. Amen.
By that seed of faith, hiyo imani ambayo uko nayo, let it activate every seed you have ever laid down.
Amen.
Kuna watu mlitoa sana. I met a woman akaniambia, how comes I'm not blessed like you? Kwanza hata hakuwa na huruma, alikuwa anani attack. Kwa ile kanisa tulikuwa anani attack. How comes I'm not blessed like you? Bwana asifiwe. Akaanza kunihesabia zile zote ametoa. Nikamwambia, if you truly have given, Mungu lazima atazileta na utavuna wakati wa Mungu ukifika.
Ukifika.
But before the time of God ifike, Wacha nikwambie, she left the church and she really attacked the man of God. Unajua vile tunajuana. Sasa unaenda unasikia ate pastor hapa anaenda kusema mpaka vile anajua mimi ni devil worshipper. She talked. And when she talked, I looked at her and I said, my God, my God, you can have a difference with the man of God. Eh? But don't do that.
Yes.
Hiyo ni mbaya. You can have a difference and it is allowed. But usiseme hivyo. She carried that thing. And she came, she tried to tell me, I said, this is where I draw. This is where I draw the line.
The Yes.
I refuse that and I reject that. That man of God can be everything else, but not that one. Finally, what happened? Wakati aligeuka hivi, because God loves his people. Mungu alimpenda sana. Wakati alimgeuza akamrudisha kwa the man of God. Akamrudisha, akatubu na akasamehewa na wakaomba pamoja. And they started walking together. Mungu akamchukua. Mungu
Amchukua.
lazima angemchukua ndio asipotee. Ngome ĩngĩtanahiũka. Ngome ĩngĩtanahiũka akĩrwo ũka rĩu ũhuro, rĩu nĩwe thamba wega nĩwathera. Bwana asifiwe.
Amen.
With faith you can command anything. Kwa imani, na God is ready to release anything. He released everything to the children of Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Sija ndinakwĩra nĩgetha ũigue ũru. Ndakwĩra nĩgetha ũgĩe wĩtĩ.
Wĩtĩkio.
Yeah, those people who have faith, this message is for you. Those people who want to do exploits, this message is for you.
Amen. Yes. Amen.
Wale watu hawaridhiki na kidogo, those people wamekataa kitu inaitwa mediocrity.
Yes.
Mediocrity ni kuwa uko, uko, uko. Mediocrity ni kusema uko ndũgĩthiraga na ndũgĩkuaga. No nĩ kũrĩ andũ matahonaga na matiĩkaga atĩa.
Amen.
You have to make a decision. Lazima mi nipone.
Pone.
Lazima mimi nisimame, nibarikiwe. Bwana asifiwe. Ni wale watu wanafanya hiyo maamuzi. And I pray today, synagogue, mtashika hii imani na mtasimama nayo na mtaing'ang'ania na mtakuwa na ndoto kubwa.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amina.
The cost of a small dream is the same cost of a big dream.
Yes. Hallelujah.
Unaona? Yeah. Ile kitu itakugharimu kuota ndoto kubwa ndio inakugharimu kuota ndogo. Kwa nini uote ndogo usiote kubwa? Eh? Bwana asifiwe. Me, I refuse to be a person mwenye atakuwa akiangaliwa chini. Even when God called me, I told God, God, you have so many men of God. Uko na mapasta wengi sana. Kwa nini mimi unaniita? Mimi kwanza nilikuwa nimemwambia I'm a business person. Mi kwa nini unaniita? That was our conversation. Nikamwambia bas, nimekubali umeniita because God will know where to finya you. Anakufinya mpaka unaikubali. Mahali alinifinya, nikamwambia yes, I have a condition. You give me a message. I cannot be a messenger without a message. Give me a message and give me a platform. Give me a message and give me. Na hapo ndio Mungu akaniambia, I'm giving you media for your platform. That's number one. And I'm giving you a message. And he gave me a message. Raising godly altars.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Yeah, and destroying demonic altars. That is my message.
Yes.
So leo, chochote kinazuia kuona kwako lazima kiondoke.
Amen.
Macho yako lazima yaone.
Amen.
Lazima uone.
Yes.
Nayo imani yako ikusaidie uchukue hatua ya kwanza.
Amen. Naam.
Simama na miguu yako tuombe. Miguu yako ikusaidie uanze kuona vile Mungu anafanya. Inua mikono yako juu. Start exercising faith in your life. Speak faith over your life. Speak faith over your business, over your children, over your home, over your family. Speak faith. I want us to have a time of prayer. We refuse the spirit of stagnation. We are declaring That we are moving forward. We are declaring that we are moving forward. In the mighty name of Jesus. We are declaring that we are moving forward. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza madhabahu yote inanirudisha nyuma, inaniweka nyuma na kuzuia kuendelea.
Turudisha nyuma, inaniweka nyuma na kuzuia kuendelea.
Leo nakataa, leo navunja, leo naharibu, leo naharibu katika jina la Yesu.
Leo nakataa, leo navunja, leo naharibu, leo naharibu katika jina la Yesu.
Sema, natangaza na kuendelea.
Natangaza na kuendelea, lazima nipige hatua, lazima niende katika jina la Yesu.
Lazima nipige hatua, lazima niende katika jina la Yesu. I'm taking a step and moving forward in the name of Jesus.
And moving forward in the name of Jesus.
Tangaza sasa unaenda in the name of Jesus. Rekaboshita la baganda. Navunja sauti yote ya kukwama, navunja madhabahu yote inaweka watu wako chini, navunja sauti zote zinanena kinyume na maisha ya watu wako katika jina la Yesu. It is a beautiful morning. Rekaboshita la baganda. Kerabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus. Lekaboshita la baganda. Kerabaganda rababozaya. Navunja roho yote ya uonevu, navunja roho ya kurudi nyuma, navunja roho ya kukwama, navunja madhabahu yote inasema sitaendelea, madhabahu yote inasema sitafunguliwa, madhabahu yote inasema sitakombolewa. Leo ninaivunja, leo ninaiharibu, leo ninaisambaratisha katika jina la Yesu. My God and my Father, I decree there is a rising. Hey, sharabahanda kerabaganda rababozaya. Natangaza watu wako kukombolewa, natangaza watu wako kuinuka katika jina la Yesu. Sauti zote zilinena na kusema hautaendelea, leo nazivunja na kuharibu katika jina la Yesu. My God and my Father, there is a rising. Watu wanainuka, watu wanaangaza, mkono wa Bwana unaonekana juu yao katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda rekarababoyanda kerabaganda rababozaya. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, madhabahu yote ya kukwama kupitia ukoo, kupitia damu yangu, mahali nafanya kazi, mahali ninaishi, wale ninahusika nao, zote madhabahu hizi navunja, zote nakataa, zote naharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, madhabahu yote ya kukwama kupitia ukoo, kupitia damu yangu, mahali nafanya kazi, mahali naishi, wale naishi.
Sema laana ya jina, sikia sauti ya Bwana, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu katika jina la Yesu. Rekarababo rekaboshita la baganda. There is a rising up. Watu wako Bwana wanainuka, watu wako wanaangaza. Inua mikono yako juu. Hakuna kukwama. Biblia inasema hivi, there is no divination against Israel and no enchantment against Jacob. Yakobo hatarogwa na hataishi kwa uchawi, ameshakombolewa. Romans 8 verse 1. Therefore there is no condemnation to them that are in Christ Jesus, for they have been set free from the law of sin and death. Umetangaziwa uhuru. Nimekuja kutangaza uhuru. I am here to announce your freedom. I am here to announce your new beginning. Nimekuja kuvunja nira zote za ukoo. Navunja madhabahu yote ya ukoo. Sauti zote zimenena kinyume na maisha yako, zote nazivunja, zote naziharibu, zote nasambaratisha katika jina la Yesu. Natangaza kuinuka kwako. There is rising up. Mungu akanenea Musa akamwambia, don't call me, tell your people to march forward. In the name of Jesus, this morning I am announcing you are moving forward. You are moving forward. You are moving forward. In the mighty name of Jesus. Kuna kuendelea, kuna kusonga, kuna mambo Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. There is disorganization, for God is organizing. Ha sharabahanda kerabaganda. Navunja laana zote, navunja sauti zote, navunja madhabahu yote, navunja sauti yote ya kukwama katika jina la Yesu. Natangaza kuinuka kwako, natangaza baraka juu yako.
Katika jina la Yesu. Inua mikono, naomba mafuta. I want to anoint you with oil for marching forward. Mafuta ya kuendelea. Oil of marching forward. You have to march forward. Lazima uendelee. Hata kama ukoo wenu hakuna kuendelea, but the anointing will catapult you. The anointing breaks every yoke. It breaks every spirit of limitation. In the name of Jesus. In the name of Jesus, let the anointing break the yoke. Nira zote zivunjike. Nira zote ziharibike. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mlete hapa. Every demonic activity be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. Muinue tena. Muinue. Muinue na huyo mwingine mnishikie vizuri. There is an anointing that is breaking every demonic oppression. Mulete huyo. Oppression ifike mwisho. Sauti za wachawi ziachilie maisha yako katika jina la Yesu. Release it, receive it, receive it. Pokea upako. Yes. Navunja sauti zote zilinena kinyume na maisha yako, zote nazivunja. I bring you out of this captivity. I bring you out of this captivity. In the name of Jesus. Navunja aina yote ya vita, madhabahu yote ya kipepo ikavunjike. Nakomboa uzao wako Baba, katika jina la Yesu. Navunja aina yote ya laana, sauti zote za mapepo, nguvu zote za giza, maagano na wachawi, yote navunja na kuharibu katika jina la Yesu. Nakomboa uzao wake, nakomboa hatima yake. You serpentine spirit, leave her life. Achilia maisha yake. Roho ya nyoka, leave her now. Achilia, achilia maisha yake, achilia. Serpent, nyoka, achilia. Anahitaji ukombozi, anahitaji ukombozi. Inueni yeye, huyo asiende mahali, huyo asiende mahali. Mlete hapa, mlete hapa. There is an anointing favor. There is anointing in the house. Rekaboshitalabaganda. Yekarababoyanda. Rekaboshitalabaganda. Kuja. Inua mikono, sema nakataa madhabahu yote mbaya kunena na mimi katika jina la Yesu. Sauti ya waliokufa, achilia maisha yangu katika jina la Yesu. Yes, yes. Every demonic activity. Yes, you serpent, the great serpent, I come against you. I break your hold. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Navunja maagano, navunja sauti, navunja maagano, navunja ngome, navunja sauti, navunja hii madhabahu katika jina la Yesu. It is time for her deliverance. Ukombozi ni leo. Yes. May God locate you. May God locate you. May God locate you. May God locate you. In the name of Jesus. May God locate you. Nakomboa nyota yake. Mlete. Nyota yake hatima. Yekaboshita la baganda. Be broken. Be broken. In the name of Jesus. Pokea mafuta ikutetee. Let the anointing fight for you. In the name of Jesus. The anointing will break every limitation, every barrier, every voice of limitation. It is broken today. In the name of Jesus. Huyo muinueni, hao wawili nataka kuwaombea. Hata yule amerudi hapo kwa kiti ya kuja. Yeah. Hallelujah. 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 Amen. Mlete hapa. Bring her here. Usifungue leso. Yeah, nakomboa nyota yake, nakomboa hatima yake, nakomboa maisha yake, navunja maagano, navunja sauti za kipepo, navunja nguvu zote za giza. Every serpentine spirit, navunja maagano yako, navunja sauti yako, navunja ngome zako, navunja madhabahu yako, navunja sauti zako katika jina la Hatima yake na komboa nyota yake. Baba, katika jina la Yesu, nakomboa uzao wake. Uzao wake utakuwa mkuu katika nchi, katika jina la Yesu. Amen. There is anointing. Leta tu. Be broken. Be broken. Be broken. Vunjika sasa. Wewe sauti ya wachawi. Vunjika. Be broken. Be broken. Be broken. Vunjika. Vunjika. Pokea hii mafuta ikutetee. Let this anointing fight all your battles. In the name of Jesus. Hallelujah. Ekaboshita la baganda. Kera baganda. Anointing fight all her battles. In the name of Jesus. The anointing in the house. Let this anointing fight all your battles. In Jesus' name. Tusimame na miguu yetu. Unajua upako ukikuja, if it is the month of marching forward, this anointing is to cause you to march forward in the name of Jesus. Kuja tu, kujeni hapa wawili. Shika tumbo yako, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekataa shetani na kazi zake zote, madhabahu yote mbaya kinyume na uzao wangu leo nakataa. Maagano yote mbaya kinyume na uzao wangu leo nakataa, leo navunja, leo naharibu katika jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo leo nimeivunja katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, kupitia maombi ya huyu mama amesema amekataa shetani na kazi zake zote, na mimi kama kuhani nimesimamia yale maneno na kuvunja aina yote ya uonevu na kuvunja madhabahu yote mbaya kinyume na uzao wake. Uzao wako mama ninaubariki, natangaza utakuwa mkuu katika nchi. Madhabahu yote ya ukoo, madhabahu yote kupitia jina, yote nayavunja na kuharibu na yang'oa katika jina la Yesu. Nakomboa hatima ya huu mtoto, nakomboa njia zake, nakomboa maisha yake. Natangaza mwanzo mpya katika njia zake na katika maisha yake, na kwa ishara ya mafuta ninamuweka wakfu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Inua mikono yako juu. I feel kuna watu umekuwa umekwama mahali moja, na by the virtue of that anointing you are marching forward. Hallelujah. You are marching forward. Milango yako lazima ifunguke. Njia zako lazima zifunguke. The connection you have been waiting for, it has to locate you now. In the mighty name of Jesus. Nimewaambia, since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violence shall take it by force. Sema nachukua kwa nguvu katika jina la Yesu. Listen to me, church. Opportunities are not served, they are taken. Opportunities are not served, they are taken. I want you to go and take it by force. Hallelujah. You take it by force. You have everything you need. Uko na maombi, uko na silaha. Mahali pa warfare unaenda unapiga warfare. Nasema hii kazi ni yangu. Shetani apende asipende. Na unasema hallelujah, because you are a king, God has already given you authority over the kingdom. Sasa hapa mtu kukuja kusema anaogopa wachawi, eh? Goko ndikanaigue mundu urauga ni areka atia? Ni mtu wa kuogopa wachawi. Hapa nisisikie. Hapa hakuna mtu anaogopa wachawi. Sasa ogopa kufungua biashara na Wakristo wote wameokoka. Kila mtu atakuwa akienda na shilingi mbili mbili. Lakini ukifungua biashara na wachawi hapa, utawachukua biashara uwamalize, wafunge waende. Haleluya, amen. Inua mikono, sema tunafunga biashara zao Katika jina la Yesu. Wachawi na waganga, washirikina wote wafunge hizo kazi katika jina la Yesu. Mungu akatawale, Mungu akaonekane katika jina la Yesu. Unajua, the Bible says the wealth of the wicked is heaped up for the righteous. Utajiri wao ni wetu. Sasa ambia Mungu, give me the hidden treasures. Ule utajiri umefichwa wa mataifa, mwambie Mungu akupatie. Give me the hidden treasures of darkness. Mahali wametafuta na kuficha, Mwana nipe. God, give me the hidden treasures. Hallelujah. Si unataka the hidden treasures? Sasa wewe unapokea, unaipokea katika jina la Yesu. Anaipokea. Mrenda tu Gilbert. Mungu akupatie. May God give you the hidden treasures. Mungu akupatie the hidden treasures. Hidden treasures ni Mungu akufungue macho uone kile wengine hawaoni. Ukutane na watu wamekusanya na wamekosa mtu wa kupea. Mungu akakupatie. May God give you. May God give you. May God give you. May God give you in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa ukitaka kupokea, tafuta sadaka mzuri. Uasaini hiyo sadaka, useme this is for my hidden treasures. Utajiri ule umefichwa ni uone. Hallelujah. Unajua watu hawajui kuna hidden treasures. Nikupee hii testimony. Many years ago, wakati tulikuwa tunaanza maisha, me and my husband, tulipewa hidden treasures. Tukaingia kwa mtu, tukakuta amejaza kila kitu ambacho tumekuwa tukihitaji for our business and for our work. Si hiyo ilikuwa hidden treasure? Watu wengi wakaenda kutafuta wapewe the same by the same person, lakini yule mtu alikuwa amekamatwa na Mungu. Alikuwa anaambia watu hapana. Ukienda huko anakuambia watu walikuwa wanaenda wanadanganya, nimetumwa na Njenga nikuje uniuzie kitu fulani. Na naye Muhindi anamwambia enda ukuje na Njenga. Hivyo ndivyo Mungu alitushikia. Muhindi alikuwa amejaza vitu miaka ya 2000 hidden treasures. Kuna utajiri yes, kuna utajiri umefichwa na ni wetu. Utajiri huo umefichwa ni wetu, sio wa watu, ni wetu, ni wetu. Na ninasikia time ya hiyo the hidden treasures ni sasa. I feel it is now. It is this season. Unaona saa hii tunanunua hii shamba ya Mungu. Wait and see. Wait and see what God is about to do.